Now, in terms of comments that are coming through as the show goes on, entering the World Cup as an EPL champion, then your GOAT drops a masterclass in consecutive matches is pure greatness.
Tulifungwa hiyo game.
So first of all, Hesbon, usibambike sana because your team didn't win the Premier League, but
Mi hata nashangaa na refer to nani juu sielewi.
yes, see him, si yeye mwenyewe amesema hivyo, eh? And then ameendelea kusema Norway should qualify for every international tournament. That celebration is the greatest team celebration in World Cup
Manze,
Mazee, mazee,
history.
noma.
That is Rogers hapo amesema hivyo.
mazee.
You agree?
Yeah, 100%. In fact, they should win the World Cup.
Actually they should make us happy and win the World Cup.
Yeah. We see someone completely different who has never had that star on their jersey.
Ama Netherlands.
Hapo watu wanaongea vibaya. I think huyu ni Ibra. Ibra? Na. But anyway, ni Ibra. Anasema brace for Mbappe, brace for Haaland, brace for Messi and grace for Portugal.
Acha, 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 hiyo ni mistari moja deadly sana. Yeah. Watu wa Grace.
Wanacheza leo na Uzbekistan.
Grace for Portugal.
We are blaming Roberto Martinez.
Welcome to Renovation Republic. Wa Steve leo amejam. Huyu ni mtu wa Ronaldo. Vile Steve alikuwa amesema hiyo story.
Hasira ya Ronaldo na renovation zinapatana. But also on our TikTok page at SportyFM Kenya, kuna msee anasema wameanza kuhepea kwa Mbappe, that is Cristiano fans. Mwingine anasema hii hasira yote ni juu Messi amefunga brace. Anti, tuambie. Mafans wa CR7 wamejam ajabu. Messi atawapea sleepless nights and they are going to go on. Zoea.
Can you imagine if Ronaldo does not even score a goal tonight? If, which we know there's a
Leta, acha nikwambie.
You guys are
The
possibility, there's a higher
saying that.
possibility is not scoring.
possibility of him scoring, but what if?
The possibility of him not scoring is higher, bro. He might not start. That's why we start our agenda.
Hey, hey, hey. And then another comment coming through here, and this is from Benja. Benja amesema
Kwani mimi sina right ya kuchagua goat wangu?
You're making the wrong choices.
wakulima.
It's okay, it's my choice to make.
So Benja amesema Wakulima FC wakiongoza na Nicolette, mjue clubs in England are chasing EPL titles, sio title deed.
Watu wanashindania na nyinyi mna 14 years.
It
Nyinyi ni shamba
Let
was addressed to her.
tu
me tell you something. The fact that you are siding with an Arsenal fan, you're siding with an Arsenal fan.
Mi hapa tu naisoma.
No.
Mwambie saa hiyo tukiwa tuna chase. You know, the one of the reasons we are getting a bigger stadium is because we need a bigger trophy cabinet to display our European glory as well.
No, ndio vumbi imejaa kwa hiyo trophy cabinet.
Things that Arsenal can never have.
Pia nyinyi 14 years, you are not serious. 14 years ni shamba tu mna nini?
Unajua hiyo cabinet ya North London Red ilibidi isafishwe ndo weke hiyo trophy, yeah?
Hata msho mwenye alikuwa anakifungua alisahau ilikuwa iko wapi.
Ilisafishwa ama ijengwe upya?
Hey, I am sorry.
Si ikijaa rasta hizi funguka.
Master, I am sorry. And then akaendelea kusema very soon utasikia Shiko hapo akiadvertise Prime Rand, Boroti, Maguta Maguta huko Manchester.
Shiko.
Shiko.
Utaacha kunipatia majina. My father is the one who gave me my name.
Shiko.
Utaacha kunipatia majina.
And then Shiko, Shiko mama shamba maguta maguta.
Proti maguta maguta.
And then a decorated maestro hapa amesema, "Morning SportyFM, listening from Chocolate City, Nairobi. I'm happy 'cause Haaland is doing wonders.
Hey, Chocolate City.
Wonders than Ronaldo, but ambia Queen achague vitu vizuri. Look at Ronaldo, her goat."
Mimi sina, I don't, by the way, sikwangi na hii goat competition, but I have a comment here on our Instagram page. Our Instagram page leo imewaka moto. Viona anasema, let it be known that he's 26 and already being compared to a 41-year-old. That is already being great. And this is in reference to Mbappe's age as compared to Ronaldo's age.
So there's also someone hapa on nini on Facebook on SportyFM Kenya anasema, so now Portugal fans wants us to be pundits. You can see her emotions. Kanyaga shingo, bado anapumua.
But you're a pundit! You're a pundit!
Ati kanyanga shingo bado anapumua.
Bado anapumua.
But you're a pundit! You're a pundit before anything.
Alafu sikia, ati Gen Z hajui tofauti ya rika na kiwango na alisoma Kiswahili kitukuzwe.
Yaani umeamua kusoma. He didn't realize alikuwa anajidis.
No, no, no. No, najua, but kitu nashangaa ni Steve is a very good friend of mine, lakini akifikanga social media anakanyaga shingo.
Hiyo ni wewe unajua.